Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia kila siku. Leo hii tuna mrejesho, na mrejesho unamhusu kijana bwana. Nadhani nakumbuka ni kijana ambaye anapitia nyakati ngumu sana, mateso na nini. Ana kila sababu za kuendelea kuwepo hapa, kwa sababu tunashukuru Mungu watu mnaendelea kujitolea, lakini bado vile ambavyo vinahitajika havifui dafu. Yani tunapata kidogo sana tofauti na vile na ukubwa wa tatizo lake huyu mtoto. Kwa sasa hivi ninavyomtazama, ninaona jicho lake linazidi kuwa kubwa. Kilikuu unaweza kazoom watu waweze kuona jinsi ambavyo huyu kijana yupo. Hivi ndivyo ambavyo yupo. Unaweza ukatazama vizuri mdogo wangu, wautazame vizuri. Lakini nimeangalia huu upande huu umesinyaa. Hii sehemu imesinyaa, lakini jicho linazidi kutoka nje afu linazidi kuharibika. Hakuna mtu anaweza katazama akavumilia hii hali ambayo anayo. Na jinsi ambavyo linaendelea kuonekana, maana yake ni kama vile hii sehemu yote kama vile imeoza. Na ndio maana wakati umekaa hapa, kuna baadhi ya watu ambao wapo hapa wanakuja kufanya vipindi, na miongoni mwa watu kuna mmoja ambaye amekuja kujitambulisha kwa ajili ya kupambania kumpata Edina. Alivyosikia na kuona hicho, akaamua mnunulie dawa ambayo inaitwa hydrogen peroxide. Hiyo dawa kwa ajili ya kuweza kutumia kwenye tatizo lake hili. Ameambiwa anafanya kama anasukutua, anaweka mdomoni, anapikecha, basi anatema ili iweze kumsaidia kwa sababu ya kutoa baadhi ya bakteria kwenye hiyo kidonda yake paka ndani. Kwa hiyo kwa sababu hospitali wamemwandikia hiyo dawa, akawa amekuja huku. Tumepambana kwa namna zote ili mradi tu aweze kupata kila ambacho kinahitajika kwa ajili ya afya yake, lakini kiukweli kabisa pesa hakuna. Tunahitaji pesa za kuendelea kumtibu huyu mtoto. Tunachokipata kinaenda huko hospitalini, lakini sasa hakuna ambacho kinaendelea. Na ndio maana leo hii tupo hapa kwa ajili ya kukuunganisha na wanafamilia, ili sasa wewe ambaye utakuwa unataka kuwajulia hali kwa ukaribu zaidi uweze kuchukua namba ambayo tumeiweka hapo chini waweze kupata uafadhali. Mambo vipi mdogo wangu?
Safi.
Mzima?
Sio mzima.
Naona sio mzima. Changamka basi kidogo. Unajisikia vibaya? Jicho liumi?
Jicho.
Jicho. Linauma liumi?
Linauma.
Sana.
Sio sana, ni zaidi.
Haya, hivi siku zile ulivyokuwa umekuja Dar es Salaam na leo hii, utofauti upo hapo wa maumivu kwamba sasa hivi ndo linauma sana kuliko zamani, au zamani wakati umekuja ndo ulikuwa linauma kuliko sasa hivi?
Sasa hivi inauma kawaida.
Kwa kidogo maumivu yamepungua kutokana na dawa ambazo unatumia. Unafahamu kile kitu ambacho umeambiwa hospitalini mlivyoenda hospitalini?
Sijasikia.
Haujasikia. Sawa, waambie watu wakuchangie pesa uende hospitalini. Waambie naomba nimechangie pesa niende hospitalini, mimi bado mtoto mdogo, natakiwa niishi, nifanye maisha, natakiwa nimtibu mama yangu, au labda umpambanie maisha mama yako ili baadaye mje muishi maisha mazuri. Waambie watu.
Na mimi naomba jameni msaada, mnisaidie. Mnisaidie ili niweze kutibiwa nipone, na bado tena mama yangu ni mgonjwa.
Sawa. Hivi hospitali walikuingiza wapi wakawa kufanyia huduma gani? Mtusimulie ambacho walikufanyia hospitalini.
Hospitali walinipiga picha, nyingine wakakata nyama mdomoni. Wakanipa hivyo vidonge, wakaniambia turudi tena tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi huu. Ndio mnaenda kuchukua majibu. Sawa. Sawa. Ndugu zangu, labda tu niseme kitu kimoja. Huyu mtoto anaumwa na maradhi yake yamekuwa makubwa. Kwa jinsi ambavyo yupo, ana kila sababu za kuokolewa maisha yake. Kwa sasa hatutafuti pesa za kukizi tu mahitaji yake ya hospitali labda na akiwepo pale ambapo yupo. Sasa hivi anachofanya huyu mtoto, anapambana kuutetea uhai wake. Anaumwa kiukweli na ametoka kule Kigoma mpaka hapa kwa ajili yangu mimi, si mtu yeyote. Mimi ndo nimezungumza nao tokea siku ya kwanza wakiwa wako Kigoma mpaka kuja hapa.
Taarifa zote, maendeleo yao na kila kitu kinachowahusu wao, mimi ndo nilikuwa nazungumza nao. Kuanzia kutafuta michango kule mtaani ili ipatikane, taarifa zote nilikuwa napewa na yule mtu ambaye aliniletea hawa watu. Na paka wanakuja nilikopo niko nao. Wamekuja hapa wakiwa na hakika kabisa kwamba sisi Maximum TV kwa namna ambavyo tunasaidia watu atapata uafadhali. Kuna kitu kimoja kinanishangaza sana. Huyu mtoto anaumwa mpaka sasa hivi hata 400,000 toka ameanza kuchangiwa haijatimia kuweza kupata matibabu. Lakini Mama Zabibu alikuwa na mtoto wake anachungulia tu dirishani kuangalia TV. Siku hiyo hiyo watu wakachangia hela zaidi ya 500,000. Tukavuta umeme pale, imebakia tukuingiza uwake. Kwa nini tusimchangie huyu mtoto aweze kwenda kufanya matibabu? Wewe ukitoa 100,000 yako ukasema ngoja nimpe huyu mtoto, si umemsukuma maisha yake? Mtoto wa miaka 16 huyu hajui hata dhambi kubwa. Hana hata matukio maskini ya Mungu, wala hata hajui mateso ya dunia, lakini sasa hivi anaanza kuteseka kwa sababu ya maradhi yake kichwani hapa. Tatizo yeye alikuwa anajua ni jino tu kuuma, maumivu ya jino alishindwa kuyavumilia. Akaamua kulichukua jino lake akalitikisa, akawa analingoa. Kulingoa ndo hii hali imemtokea kubwa na wala hakujua. Anateseka kiukweli. Mimi naongea kwa masikitiko sana kuona kwamba watu hawajitolei kabisa kumsaidia huyu mtoto. Naona tu watu wachache anza kuambia bana Zaidi chukua shilingi ngapi? Chukua hii, na ndio tukapata ile hela ya kwanza tukapeleka, na hivyo ndo tunaendelea kuzitafuta. Ana kila sababu ya kusaidiwa. Tumsaidieni jamani. Sasa hivi hapa imagine hatibiwi labda, si ndio? Tufanye hivyo. Hatibiwi au anapata huduma lakini kwa kucheleweshwa. Likitokea la kutokea nitaonekana mimi nimekuja kuwapa tu mzigo huku. Kwa sababu kwao ni Kigoma. Kigoma mwisho kabisa, na sio Kigoma mjini, si ndio? Ni ndani. Kigoma kijijini. Imagine Kigoma kwanza ni mbali, alafu bado kijijini. Likitokea la kutokea mtoto tunampelekea wapi sisi? Tumsaidieni basi afanyiwe matibabu ya haraka ndugu zangu. Tumsaidie kwa sababu ya mama yake. Mama yake anaumwa. Mama yake katoka vidonda mwili mzima kama ambavyo unamtazama sasa hivi hapo. Huyo ndo mama yake mzazi. Wanakaa sasa hivi, hizo picha ambazo unaziona hapo ndo mama yake mzazi. Hebu mtazame vizuri sura yake jinsi ambavyo imeharibika. Tazama, hawezi hata kuongea kutokana na kwamba mwili wake umejaa vidonda vitupu paka ndani ya mdomo wake. Lakini wakati huo huo bado mjamzito wa miezi 5. Kula yake, lala yake na maisha yake kwa ujumla ni ya shida. Vidonda ambavyo unavitazama usoni vipo hadi kwenye nywele zake, vipo kila sehemu ya mwili wake, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha. Anahitajika apewe matibabu. Amekosa huduma, ana kiumbe tumboni, hajui kesho yake ikoje. Mtoto wake huyu hapa pia ana ugonjwa mkubwa wa ajabu, amekosa huduma. Kimbilio lao ni wana Maximum TV. Wanahitaji msaada wa hali na mali kuweza kupona. Leo hii nitamhoji nini? Hakuna cha kumhoji, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nataka tukifikie hatujakifikia. Na hatujakifikia kwa sababu watu wako tayari kumsaidia mtu ambaye amelala njaa, lakini sio kuokoa maisha ya mtu ambaye amekata tamaa anaenda kufa. Ndivyo ambavyo ipo. Huyu mtoto hatima yake ni nzito. Hapa sasa hivi anacheza na uhai wake. Hajui kesho yake ikoje. Hana uhakika kama kesho ataenda hospitalini labda, au kesho atakula. Kila kitu kinachomhusu yeye, kula, kulala na kila kitu ni kipo mikononi mwetu sisi. Tunafanyaje ili tuweze kumsaidia huyu mtoto? Huyu ndo dada yake, binti mdogo, ana miaka 18, ana miaka 19. Amekuja hapa akiamini kwamba sisi akifika tu watu wakimuona huyu mtoto watatoa hela. Nashangaa, najiuliza sana, kwa nini watu wenye matatizo makubwa makubwa kama haya hapa hawasaidiwagwi? Hawapewagwi pesa za kuwahi hospitalini? Lakini akija mtu tu analia ameachwa na mume wake, katelekezwa na watoto wawili, watu wanatoa sana pesa. Ha? Kwa sababu unamsaidia mtu sawa, ni jambo jema, lakini hauwezi jua labda hata kuachwa pia ndio sababu kidomodomo, wengine hawapendi maneno, kelele, kaachwa. Lakini kupitia hapo kwa sababu umeangalia upande mmoja akasema mtamsaidia mamilioni ya pesa, ataenda kujenga nyumba, ataanza kudharau na nini na maisha mengine. Lakini huyu mtoto hapa anachotafuta sisi sio hela yetu, uhai wake. Na uhai wake huko hospitalini, na hospitali bila pesa hawezi kutibiwa, hakuna huduma.
Tulichokipata na tunachokipata ndo kafanyiwa huduma hiyo hapo. Kakatwa kinyama, kapewa baadhi ya matibabu menginewe na huduma zote za operation ya kata kinyama, kwenda kucheki sasa kwamba hiyo ni ugonjwa gani unaomsumbua. Tarehe 20 hii hapa yaja. Tatizo lake liko wazi kabisa kwamba anaumwa. Hawezi kuambiwa kwamba we hauna tatizo, labda akarudi nyumbani akatulia. Ataambiwa tu kabisa kwamba una ugonjwa fulani. Ule ugonjwa ataambiwa muda huo huo unatakiwa uingie sehemu fulani uendelee kufanyia matibabu. Pesa hakuna, tunafanyaje? Tunafanyaje? Hili swala ni gumu sana. Mimi mwenyewe kuna wakati nakata tamaa. Ninaona jinsi gani watu ambao wanaiamini TV yangu mimi wanakuja kuumia kwa sababu ya kukosa kile walichokuwa wanakihitaji. Tumepambana sana kusaidia watu wengi, lakini leo hii huyu mtoto tunafanyaje? Katoka Kigoma mwisho kabisa na ndani vijijini, akiwa na hakika hapa atapona. Hali yake inazidi kuwa kubwa, mtazame jicho lake, mtazame sura yake, hawezi hata kuongea kwa muda mrefu. Amekaa kidogo hapa ameniambia mimi nataka kulala, nimechoka. Tumsaidie jamani. Namba tumeziweka hapo chini. Hizo namba ukipiga utampata huyu binti. Chukua chochote ulichokuwa nacho, changa kwa ajili ya huyu mtoto. Natamani kuona kuna mabadiliko. Nilitoa taarifa pia nikaomba watu hata tumchangie Esther damu kwa wale ambao wapo. Hakuna hata Mtanzania mmoja aliyothubutu kwenda kumsaidia Esther yule mwenye kidonda cha kansa hapa kikubwa mkononi. Ila yuko tayari kupokea 20,000 akatoe damu. Watu wa nje kidogo ndo wawili, na nasikia mmoja wa Zanzibar na mwingine sijui sehemu gani ndo kaamua kutoa, bana chukueni hela kanunueni damu. Ila hapa Tanzania hususan Dar es Salaam hakuna hata mmoja aliyoguswa na yule binti. Akasema mimi natoaga damu au ngoja tu nikatoe lita moja kwa ajili ya yule binti. Ila ukisema hela 20,000 au 30,000 wanakuja wengi tu. Hii ni namna gani watu tumekosa utu kabisa. Huyu mtoto yupo kwetu sisi. Leo kesho likitokea la kutokea, nitalaumiwa mimi na mimi nitakosa kumlaumu kwa sababu waliniamini nikawaleta hapa. Nilivyowaleta hapa nikawa na uhakika kwa sababu ndugu zangu tunapambana kuwasaidia sana, watapata kitu, lakini leo hii hakuna. Hakuna anachokipata. Naomba tuwasaidie. Muongea hivi kwa sababu naona jinsi gani napitia wakati mgumu. Kuna wakati kiukweli nakata tamaa, naona da, mbona huyu mtu achangiwi, asaidiwi? Afu yuko huku. Kuna wakati najikuta hata nilikuwa naye akiba nakuta mimi sina kitu, naisha kabisa. Mfano mzuri kwa marehemu Ruben. Nimechukua hela za watu wengi ambao walikuwa wamechangiwa. Unachukua labda mtu kachangiwa 600,000 7, unachukua labda 100,000 pale, 200,000 pale, shilingi ngapi? Kwa sababu ya kumuokoa huyo kuliko kwa sababu hata wale walikuwa wanachangiwa wengine unakuta mtu ana tatizo la kawaida la kimaisha tu. Unaona bora ngoja nimpe huyu wakati namalizia kwa huyu hapa, sababu huyu ndo wa kumwahi. Lakini unakuta ukishatoa huku sasa hata kupata tena kurudishia unakosa. Baadaye ndo hivyo tunakuja kuonekana hatufanyi kazi vizuri. Lakini kiukweli mimi nikipata hela hapa sasa hivi kwa mtu ambaye anahangaika hana tatizo, labda mfano chukulie mfano Mama Zabibu hana umeme alafu na huyu mtoto anaumwa, moja kwa moja mimi nitaipeleka kwa huyu, anahitajika atibiwe. Mama Zabibu labda umeme unaweza kaingia saa yoyote kwa sababu bila mwanga wala tawafi wala waumii mwilini. Sababu umelala umefumba macho panakuwa giza, hata pakiwasha taa utaona giza tu, ni yale yale. Lakini huyu hapa hajui, akilala usiku hujui anawaza vitu gani huyo mtoto. Kuna wakati labda hata usiku halali, maskini ya Mungu. Hivyo kuna wakati usiku unaamka unakuwa unawaza tu. Unakuwa unalala vizuri. Sawa, afadhali hata anasema hivi. Naomba tuchangie chochote kitu. Dada, nataka uongee maneno machache kuhusiana na watu, si ndio? Hivi mlichokifanya hospitalini juu ya huyu mtoto ni nini na alivyotazama madaktari walisema?
Madaktari hawajasema, maana wanatuambia tarehe 20 ndio turudi.
Ambaye ni ya mwezi gani?
Huu wa nani?
Mnarudi.
Ndio.
Na leo ni tarehe 12.
Ndio.
Kwa hiyo bado siku 8.
Ndio.
7 ya 8 ndio mnaenda. Kwa hiyo wakati mnarudi ndio mnaenda kuchukua majibu. Walichokifanya kwa huyu mtoto ni nini na nini?
Walimpiga x-ray na CD yake tunayo.
Mmenipa.
Ndio, wakamtoa kinyama. Na hicho kinyama tuambia tarehe 20 ndio turudi. Na kwa hatuna hata pesa.
Mmebakiza shilingi ngapi kwenye zile zote?
Tumebakiza 10,000.
10,000.
Ndio.
Maana yake hapa ni viani mkisharudi tu ndo nauli ishaisha.
Ndio.
Haya, namba ya simu unayo?
Ndio.
Hebu itaje ile ya Tigo, maana Halotel ilishindwa kuweka siku hiyo sababu hiyo.
07 14 02 55 55.
Na jina linatokea jina gani?
Nimesahau kidogo.
Sasa inabidi tujue hili jina linatokea jina gani. Hii namba ni ya nani? Madina.
Nisajilia ndio.
Na yeye ametumia line yake. Madina ndo nani? Ni nani?
Dada yangu
Ah, dada yako akusajilia. Kwa jina atatokea Madina, si ndio? Mtazamaji, nadhani umesikiza jina linatokea la Madina. Ukiona la kwanza imeanzia Madina, basi ujue namba ndio hiyo hapo sahihi. Kwa hiyo naombeni mwachangie bwana. Nataka sasa leo hii watu wanatazama hii habari. Kesho uniambie, unipigie simu mwenyewe, sawa eh?
ndio.
Uniambie bwana, paka sasa hivi watu wamechangia 1 2 3, sawa? Mimi naamini wamenisikia, wamenielewa na watachangia, sawa eh? Haya, Mungu awabariki sana. Mtazamaji, mimi naomba tu tuweze kuwachangia kwa kiwango kikubwa. Tukisema tunaanza kuongea, tutaongea sana kwa maumivu kwa sababu huyu mtoto anateseka. Kitu kimoja ambacho mimi nimesahau kuwakumbusha, huyu mtoto yeye na mama yake wako hawa, ila wote wanaumwa na ugonjwa zao za ajabu. Imagine mwangalie mtoto kung'oa jino tu amekuwa vile, na mama yake ana ugonjwa ambao alisema wa kijini, lakini ufuatilia, kuna baadhi ya watu hususan madaktari wamesema kwamba huo ni ugonjwa wa pumu ya ngozi, imemtafuna mwili wake wote kabisa, ameoza. Lakini hapo hapo ana mimba ya miezi 5, na bado wakati huo anateseka kumhudumia mtoto wake, ananiambia mwanangu, nina kiumbe tumboni cha miezi 5, nikikaa huku uhai wangu hauwezi kufika popote. Kama kutakuwa kuna uwezekano wa kunichukua na mimi nikatibiwe, naomba unisaidie kwa ajili ya mtoto huyu aliyoko tumboni. Nimekosa majibu, nimekosa cha kuongea, nimeshindwa kujua naanzia wapi. Chumba cha kufikia mimi ninacho, akakaa yeye na mama yake, yani yeye na mtoto wake huyu na huyu binti ambao watakuwa wako naye pale. Ni pale pale alipokuwa anakaa Ruben. Kipo kile nimefungia. Unaona? Lakini changamoto ni kwamba wakishafika hapa tapata chochote cha kuwapeleka hospitalini. Unaona, nasemaga nyota njema huonekana asubuhi. Kama mtoto wake tu ambaye ni mdogo hana dhambi yoyote. Mpaka sasa hivi tunahangaika kupata hela. Tunateseka. Je, mama akija tutafanikiwa? Ana ujauzito wa miezi mingapi saizi? 5. Yukogo ndani tuangalia amechuchumaa hapo chini amekaa tu. Hiyo ni sura yake, lakini hayupo hivyo. Anafanana na huyu binti, ni dada yake kabisa, kutoka dada yake ndo na huyu anakuja huku chini. Lakini angalia sasa hivi alivyoharibika, kama mtu aliyoingizwa kwenye moto au kamwagiwa lava. Kwa tumsaidie kwa ajili yao. Tuchangie chochote kitu kupitia namba hiyo ya Tigo. Kwa mtu ambaye yuko Ulaya, nchi za nje huko, sio lazima umpigie umuone kwenye WhatsApp. Hiyo namba hakuna WhatsApp. Simu hii hapa. Alafu Tanzania sio kila mtu anamiliki simu kubwa. Sio kila mtu. Unaweza ukaingia mtaa mzima ukakuta watu watatu wanne tu ndio wanamiliki simu kubwa. Wengine wote tunaishi kwenye viswaswadu kama hivi. Kwa hiyo ukiona namba umeiona, chukua. Ukiichukua andika kisha tu jina. Likianzia Madina basi wewe umeshamaliza. Tuma tu, itafika. Sio lazima pako mpigie umuone WhatsApp. Unaambia hebu angalia, chukua simu ya WhatsApp au nitakupiga video call. Ndio wenyewe hatuwezi kumleta mtu. Sisi tutaonyesha mrejesho. Nyie mkishatuma tu nifuateni mimi WhatsApp. Zaidi nimemtumia hichi, nimemtumia hichi, nimemtumia hichi. Mimi nakuja kurudisha mrejesho. Mnaona mlichokichangia. Hicho ndicho ambacho mimi nataka nikifanye. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Kiriku. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Msisahau kuchukua namba iliyoko hapo chini muweze kuwachangia ili mradi maisha yao yawe yana uafadhali.